Beautiful people, it's your girl Vio, na leo kwenye Buzzin ya Fim Online na kuletea mkusanyiko wa taarifa zote za kiburudani ambazo zimemake headlines kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini nataka nikukumbushe wewe unaifuatilia Buzzin hapa hapa Fim Online, hakikisha umesubscribe channel yetu uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali ya vipindi vyote ambavyo vinavyoendelea hapa hapa Fim Online. Sasa nikurudishe kwenye Buzzin sasa. Kama unavyojua, wiki hii story kubwa ambayo imemake headlines kupitia mitandao ya kijamii ni story ya kwake Chris Brown kucheza ngoma ya Diamond Platnumz inayojulikana kama Komasava, na hiyo ikaibua wadau wa mziki kuweka maoni yao tofauti tofauti na kusema kuwa mziki wa Bongo Flava umefika kimataifa ama umefika duniani. Tukiachana na story hiyo ya Chris Brown kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz inayojulikana kama Komasava, story nyingine ya pili ni story ya kwake Harmonize kukataliwa na rapa kutokea Marekani anayejulikana kama Meek Mill. Harmonize bana alishare kupitia Insta story yake kuomba kolabo na rapa huyo anajulikana kama Meek Mill baada ya muda mrefu zaidi. Tokea mwezi wa 4 alikuwa anajaribu kumtafuta Meek Mill kufanya jambo, lakini Meek Mill akavunja ukimya, akaamua kumjibu na kumwambia, wewe ni msanii gani kutokea Afrika? Sikufahamu. Hebu nipe maoni yako, unahisi kukataliwa kwa Harmonize kutamvunja matumaini ya kuendelea kwenye mziki wake au kutampa nafasi ya kuendelea kupambana na kujulikana duniani kote? Story nyingine ni kutokea hapa hapa mkoani Morogoro. Ni story ambayo inahusu akina Nego kulaunch video yao ya Dalali pale Samaki Sports na kualika watu tofauti tofauti na kuwapa dress code ya papo, wenyewe wanaita usiku wa Papo Gang, wakati wana launch video ya Dalali na kualika watu tofauti tofauti mashuhuri na watu wakubwa. Hapa alikuwepo Duzu, alikuwepo yule Boy Kachi pamoja na watu wengi tofauti, bila kumsahau director aliyoshoot video hiyo akijulikana kama Clevo, na ulikuwa ni usiku wa kipekee sana. Tuvuke boda sasa twende kimataifa katika story ambazo zimemake headlines. Huwezi kuacha tamasha lililofanyika Ufaransa la Louis Vuitton. Hapa ilikutanisha pia watu maarufu wa kiume mashuhuri kuonyesha ubabe wao. Na hiyo Louis Vuitton walikuwa na launch saa yao mpya ambayo ilikuwa na kule Ufaransa na kuwakutanisha watu hao ikiwemo Burna Boy, Rema pamoja na wasanii wengine. Na story nyingine tuende Nigeria, ni story ambayo inamhusu Davido pamoja na baby mama wake. Davido alimpeleka mahakamani baby mama wake anajulikana kama Sofia na kudai kuwa mwanamke huyo anamtumia Davido kama kitega uchumi chake, lakini Davido alisema kuwa amemkabidhi kila kitu, lakini bado mwanamke huyo anamtumia kama kitega uchumi. Davido vitu ambavyo amekabidhi baby mama wake huyo ikiwemo ni nyumba ambayo ina bwawa la kuogelea, mdada wa kazi alikuwa anamlipa na vitu kama hivyo. Lakini story hiyo haikupoa wala haikuboa. Davido akaamua kutupa breaking news na kusema kuwa tarehe 25 mwezi wa 6 Jumamosi hii anatarajia kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye amekaa kwenye mahusiano kwa muda takriban miaka 10, anajulikana kama Chioma. Na sasa hivi tuhamie katika upande wa soka, na tukianzia hapa nyumbani Tanzania, hapa tena mkoani Morogoro, huwezi kuacha kuzungumzia Wape Tabasamu ambayo hii imeandaliwa na wachezaji wawili kutokea klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Hawa wameamua kurudisha fadhila kwa wana Morogoro kwa kuandaa mechi hiyo ya kirafiki kwa ajili ya kuwezesha kuboresha kituo cha huduma ya afya katika wodi ya wazazi katika hospitali hii ya mkoa wa Morogoro. Na katika mashindano hayo kunakuwa na wachezaji tofauti tofauti ambao wanaungana kwa ajili ya kuunda vikosi viwili tofauti, ambao kuna kikosi cha Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari, na lengo lilikuwa ni kurudisha fadhila kwa jamii. Hii ni kawaida na si mara ya kwanza kufanyika katika mkoa wa Morogoro, basi ni mara nyingine tena wamekuja kufanya tukio hilo. Na tukiangalia story nyingine, story ya pili hapa nyumbani Tanzania ni story kuhusu klabu ya Simba. Klabu ya Simba bwana imepitisha fagio lake la chuma kwa kuwapa thank you wachezaji mbalimbali, lakini sitofahamu iliibuka baada ya kuandika welcome kumkaribisha mchezaji kutokea kikosi cha Coastal Union anajulikana kama Lameck Lawi, na Coastal Union wakasema kuwa hawatambui kuwa mchezaji huyo amesajiliwa au amekaribishwa katika klabu hiyo ya Simba. Sitofahamu bado imebaki pale pale. Haya, tukimaliza stori hizo za kimichezo ndani na nje ya Tanzania, na sasa hivi tugeukie katika upande wa movies, na leo nimeamua kukuletea series inayoitwa Dom. Series hii imetoka mwaka 2021. Hii series bana, inavyoelezea ni huyu Dom aliocheza katika hii movie anaitwa Petro Dom. Dom ni jina la baba yake. Katika hiyo movie ya Dom inaelezea Ni kuhusu masuala ya madawa ya kulevya, na baba wa huyo mshikaji Petro Dom ni askari ambaye anapingana na masuala hayo ya madawa ya kulevya. Sasa kibaya zaidi, mbali ya kumuonya na kumuelekeza matumizi ya madawa ya kulevya jinsi yanavyokuwa si madhuri kutumia kwa watu tofauti tofauti au kwa binadamu, katika mwili wa binadamu, akimuonya na kumwasa kuwa asijaribu kusubutu kujiunga katika vikundi hivyo vya uuzaji wa madawa ya kulevya ama kuvuta madawa ya kulevya. Sasa mtoto anaamua kuvuta madawa ya kulevya na anaamua kuungana na watu wauzaji wa madawa ya kulevya. Unajua kinachotokea ni nini? Je, baba atamfunga mtoto wake ama la? Ifuatilie series ya Dom ambayo imetoka mwaka 2021 na kumalizika mwaka huu, alafu utakuja kunihadisia kisanga kizima kilivyokuwa. Mimi nimekupa kiufupi tu namna ya story hiyo inavyokuwa. Hiyo ni upande wa movie. Lakini hadi kufikia sasa mimi sina la ziada katika Buzzin, lakini nataka nitoe big shout out kubwa na asante kubwa sana ni kwa New Warembo Fashion. Hawa ndio wamenifanya muonekano wangu leo kuonekana kuwa hivi. Kichwani nimependezeshwa na New Warembo Fashion, wanapatikana Kionda Mazimbu Road. Ukifika pale watakuhudumia vizuri na itakuwa unyama sana. Lakini pia bila kusahau New Warembo Cosmetics. Ukitaka kuglow, ukitaka kuwa na ngozi nzuri, ukitaka kupendeza, wauzaji wa rasta mbalimbali za kampuni tofauti tofauti. Ukifika pale utahudumiwa vizuri na watakukaribisha vyema kabisa. Behind the camera, bila kumsahau Duzo alikuwa ametisha sana, aliandaa story zote hizi ni Phrase Montana, director behind the camera always, ambaye amelifanya kipindi hichi kionekane kila siku na kinakujia kwa wakati, anaitwa Director Molonga. It's your girl Vio. Till next time, bye bye.